Mwalimu ametambaa kutaja dini ya manabii na ametoa Wakorintho wa kwanza kwamba manabii wote walibatizwa katika bahari, na akasema kwamba akatoa kitabu cha Qur'ani 12:20 kwamba Uislamu umekuja baada ya miaka 400. Kwa hiyo kwamba Uislamu umeukuta dini ya Kikristo. Kwa hiyo dini ya Kristo imeanza ikakuja Uislamu. Sasa swali langu linakuja kwenye Efeso 2:20, alafu nanukuu kwenye hadithi. Efeso 2:20 inasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa swali langu linakuja kwenye hadithi. Mimi naomba kwenye hadithi kwamba swali langu linakuja kwenye kitabu cha Alul wa Marjan wa Halul wa Marjan, kitabu cha kubaliana Bukhari na Muslim, ukurasa wa 900, hadithi 1708. Inasemaje msomaji wangu?
Inasema mlango unaoelezea kuzifuata njia za Mayahudi na Manasara.
Sawa
Hadithi ya Abu Saidi Khudri radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, inasema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, wallahi
sawa. Ehe, wala subiri kidogo, Mtume na wanapo walahi. Ehe, ehe,
wallahi, mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu,
subiri, wallahi, nyinyi Waislamu mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu. Ehe,
njia za waliokuwa kabla yenu, shubiri kwa shubiri.
sawa. Shughuli kwa siku gani? Waislamu kwa nyuma, sisi tuko mbele, tunatufuata tu. Shughuli kwa siku tunatufuata.
Inaendelea inasema, na dhiraa kwa dhiraa,
Kwa jana tunatufuata tu.
kiasi kuwa hata kama wataingia katika shimo la mburukenge
Shughuli hata kama tutaingia kwenye shimo la kenge, ili Waislamu tufuate.
mutawafuata.
Sawa kabisa.
Tukasema na
Subiri, mtawafuata. Yaani maneno anaongea tu unasema hata kama wataingia UK, ili Waislamu ndio UK kule.
inaendelea
Sasa ndio bwana.
inasema, tukasema, ewe Mtume wa Allah,
Tukasema, ewe Mtume wa Allah,
unawakusudia Mayahudi na Manasara?
unawakusudia Mayahudi na Wakristo?
Akasema, kumbe nani?
Akasemaje? Kumbe nani? Sasa Waswahaba wanamuuliza, au utakaofuata shibri kwa shibri ni Mayahudi na Wakristo? Ndio kumbe nani? Shwari. Kati ya nyinyi mhadhiri na Muhammadi, nyinyi mtumsikilize. Muhammad anasema nyinyi Waislamu mtufanya sisi hadi tukiingia kwenye shimo la mburukenge. Nyinyi mnasema kwamba hapana, tuwasikize nyinyi au Mtume Muhammad.
Haya,
Mwenyekiti.
naomba maiki.
Haya, swali hilo. Hadithi inasema hii dini ilikuja kabla dini yenu.
Mwenyekiti,
Sasa mwenyekiti, swali letu limekuja, nafikiri mmelisikia kwa uzuri kabisa, fanywe wepesi. Anasema wallahi, Mtume anaapa, anasema wallahi, mtazifuata njia za waliokuwa kabla yenu, na chini anamalizia kabla yenu ni watu gani? Mayahudi na Wakristo. Sasa swali hilo, mamchagua mtume au
haya sasa mimi sitaki kuchelewesha swali hili, litajibiwa na ustazi maarufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam takbir. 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 Hadithi haina mushkeli wowote kabisa. Hadithi ni sahihi, ila swali lake ameuliza hivi, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Muhammad? Najibu swali, wote tumsikilizeni Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza Muhammad. Hoja inakuja hapa, mtawafuata
Konga CD zipo,
Ukonga na tairi
CD hizo hapo.
hapa. Mtume anasema tuwafuateni, tumewafuata, CD hapa, tunaenda kuwatoa huko mliko kwenye shimo la mlungenge.
Kuja kwa umeenda kuwachomoa.
Hapo kuna mpango tena, kuna mpango hivi.
Kosa letu nini?
Kosa letu kuwafuateni kwenda kuwachomoa, lakini kuna jambo lilileta kuchafua mazingira baadaye alipoleta ubatizo. Naomba nizungumzie ubatizo. Hakuna ukweli wowote ndani ya Biblia kwamba ubatizo ni ya maagizo ya Mungu. Kwa nini? Chukua tomato hiyo, nenda katika neno ubatizo, nenda katika neno ubatizo. Sisi tumewafuata hata Manzese tumekuja, tunawafuateni. Nenda katika kamusi ya neno ubatizo.
Kwani sifa nzuri.
Leta nikuonyeshe, leta nikuonyeshe, leta nikuonyeshe. Kamusi hii sio kamusi. Neno ubatizo. Sikilizeni sasa, ubatizo anaung'ang'ania Musa kabatizwa, alafu huelewi. Nishajibu au hujui kama nishakujibu?
Inasema
Inasemaje?
ubatizo wa Yohana Mbatizaji
Ubatizo wa Yohana Mbatizaji katika Kiyunani,
katika Kiyunani MY kutosa majini.
naam, kutosa majini.
Ibada ya kutosa mwili majini
Ibada ya kutosa mwili majini
ni mfano wa utakaso
ni mfano wa utakaso
au wa kujitengeneza upya.
au jitengeneze upya. Nini?
Ibada kama hiyo
Ibada hii ya ubatizo
ilijulikana na kutendeka katika dini za kale.
ilijulikana na kutendeka katika dini za kale. Haleluya! Endelea, maliza.
Dini za kale za kipagani na dini ya
Rudia shehe, shangilia na rudia.
Rudia.
inaendelea, inasema dini za kale za kipagani.
Upagani ndio waasisi wa
Haleluya.
Haleluya!
Rudia tena, rudia.
Inaendelea inasema, naam,
Rudia. Mwenyekiti, tulia. Yaani unapochoma sindano hakikisha makalio umelegeza. Rudia.
inasema ibada kama hiyo ya ubatizo ilijulikana na kutendeka katika dini za kale, dini za kipagani
Inasemaje? Ni nani? Dini za kipagani ndio waasisi wa ubatizo. Hakuna nabii yoyote, hakuna nabii yoyote ambaye ametumwa na Mungu afundishe kitu kinachoitwa ubatizo. Biblia ndio inakiri hivyo. Maliza.
na dini ya Kiyahudi pia.
Na dini ya Kiyahudi maliza.
Kama wabatizo wa waongofu. Ingawa Yohana atumia ibada kama hiyo,
Ingawa sio Yohana katuma, ingawa Yohana atumie ibada kama hiyo ya upagani,
ubatizo wake ni tofauti sana na ubatizo wao.
ubatizo wake ni tofauti. Onyesha aya. Yaani hapa tunaenda kwa aya. Umeuliza swali mdogo wangu, nimekujibu kistaarabu tu, kuonyesha kwamba sisi Waislamu wastaarabu, tumekujibu kwa ustaarabu. Tumsikilize nani? Jibu lenu wa kusikiliza ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ila ulipoleta neno ubatizo, mdogo wangu, hakuna dakika zangu bado, tulia.